Jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia jijini Dar es Salaam limesema licha ya wananchi kuwa na uelewa wa kuviripoti kwa jeshi hilo vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini wengi wao wamekuwa wakiwakosesha haki yao ya msingi wale waliofanyiwa vitendo hivyo kwa kushindwa kutoa ushahidi pale kesi inapofika mahakamani. Kamishna msaidizi wa polisi ACP Mathias Lucas Nyange amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana na wakuu wa madawati hayo kutoka mikoa mitatu ya kipolisi ya jijini Dar es Salaam sambamba na wawakilishi kutoka ustawi wa jamii, ikiwa ni katika hitimisho la maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.
Hili ni tatizo karibu nchi nzima. Baada ya vitendo hivi vingi vinafanywa na familia, vinaweza kujitokeza kutoka kwa wanafamilia. Kwa hiyo linapotokea hili basi likisharipotiwa polisi, baada ya muda wanakaa chini kule nyumbani, wanazungumza, wanamaliza. Kwa hiyo mashahidi ni tatizo kuwapata kwa sasa, lakini pia tutaendelea kutoa elimu zaidi ili kwamba nao wafahamu kutoa ushahidi ni kosa na unamnyima haki yule victim.
Sisi maafisa ustawi wa jamii kwa kushirikiana na polisi, mahakama, madaktari na taasisi nyingine mbalimbali tumekuwa mbele kupinga mambo ya ukatili dhidi ya watoto na wanawake.
Mengi ya mashauri yanaripotiwa, lakini inapofika sasa swala la kwenda kuyapeleleza na kupeleka mahakamani hatufanikiwi mengi. Mengi yanaishia njiani, na hii imetokana na sababu tofauti tofauti. Kuna sababu nyingine ni kubwa ni kukosa ushahidi. Lakini kwa nini tunakosa huo ushahidi? Tunakosa ushahidi kwa sababu mtu anapofanyiwa kile kitendo cha udhalilishaji anakuja haraka sana kuripoti. Anaporipoti na tunafanikiwa kumkamata mtuhumiwa. Sasa tunapofika kuandika mashahidi, unakuta wale watu wanarudi wanaenda kupatana. Na kwa nini wanapatana? Kuna sababu. Inawezekana yule aliyetendewa hali yake ya kipato sio kizuri,